Kama utaomba, omba upate watu wafuatao kwenye maisha yako watakao kusaidia katika umri wako wa ujana. Ukiwapata mapema watu hawa watakusaidia sana kutimiza kile ambacho Mungu amekuitia. Kwanza ni watu ambao wanaamini maono yako, tunaita vision believers. Watu ambao Mungu amewapa jicho la kuona kitu ambacho umebeba ndani yako. Kuna watu wengi wana vitu vikubwa ila havionekani, vimefunikwa. Kuna watu ambao wana vipaji vikubwa lakini wanakufa wakiwa watu wadogo. Daudi aliwapata hawa watu. Ukisoma wakati amekimbia ameenda kwenye pango la Adulamu, Biblia inasema kuna watu 400 walimfuata. Alikuwa amepakwa mafuta lakini hajawa mfalme. He was anointed but not positioned. Lakini kuna watu waliona kuna kitu Daudi anacho. Na wewe lazima uwe na watu ambao katika hali ulionayo leo wanaweza kuona kitu ambacho Mungu amekibeba, amekubebesha ndani yako. Aina ya pili ya watu wanahitaji watu wanaitwa strategic connectors. Watu wanaokuunganisha na fursa au wanaokuunganisha na watu wengine. Kuna watu ambao hutawapata kwenye maisha yako mpaka kuna mtu amesimama katikati kukusaidia. Nao watu unawaombea, Mungu nisaidie nikutane nao ili nipate namna ya kukutana na mtu fulani. Yule aliyekuwa ananyeshwa kikombe alikuwa ni strategic connector wa Yusufu. Alimsaidia kumuunganisha Yusufu na mfalme. Kuna watu hapa unahitajika mahali, lakini unahitaji mtu wa katikati, strategic connector, akusaidie. Tatu, unahitaji watu wanaoitwa endorsement personalities. Watu watakao kuendorse, watu watakaosema habari zako, wakasema huyu muaminini anaweza kufanya, huyu mpeni fursa kwa sababu anaweza kuitumia vizuri. Ni kama vile ambavyo Yohana Mbatizaji alizungumza juu ya Yesu, akasema bora mimi nipungue, wewe uongezeke. Alimfanyia kitu kinaitwa endorsement. Sababu kumbuka, wakati Yesu anaanza huduma yake, mtumishi aliyekuwa kwenye peak kuliko watumishi wote alikuwa ni Yohana Mbatizaji, ambaye yeye ndo alikuwa anafuatwa na watu wote nje ya mji wanamfuata, lakini akamuendorse Yesu, na baada ya kumuendorse Yesu, Yohana Mbatizaji hatumuoni tena kwenye picha. Kwa hiyo ina maana kuna watu ambao wametangulia mbele yako, kazi yao Mungu amewafanikisha ili wakuendorse wewe katika kile kitu Mungu amekuitia. Namba 4, unahitaji watu wanaitwa divine helpers, watu wa kukusaidia. Wanakusaidia kifedha, wanakusaidia kimali. Yesu alikuwa na wanawake kadhaa. Biblia inasema walikuwepo wanawake matajiri na wenye vyeo waliokuwa wanamhudumia Yesu kwa fedha na mali zao. Ina maana kuna watu kumbe wamefanikiwa, wako mahali, lakini mafanikio waliopewa sio kwa ajili yao tu peke yao, wamepewa kwa ajili pia ya kuinua watu wengine. Lazima ukutane nao kwenye safari yako ya kuelekea katika maono yako. Na tano na mwisho, unahitaji watu wanaitwa fatherhood figures, watu ambao watakulea kama mtoto wao. Penda msemo mmoja Bishop Oyedepo alisema siku moja, akasema, if you don't have a father, you don't have feathers and you cannot go farther. Kama hauna baba, hauna mabawa ya kuruka na hautafika mbali kwenye maisha. Vijana wote unaowajua kwenye Biblia waliofanya mambo makubwa walikuwa na father figures. Elisha alikuwa na Elia, Joshua alikuwa na Musa, Timotheo alikuwa na Paulo. Kila mmoja ukimwangalia alikuwa na father figure mahali fulani. Kwa huyu ni mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya kukusaidia katika safari yako ambayo unaiendea.